Postal Corporation of Kenya has been facing liquidity challenges.
Na tumekubaliana na waziri kuwa siku zijazo waweke mipango kabambe kuhakikisha wanalipa mshahara kwa wakati unaofaa.
Tunamuomba tu waziri wa fedha aweze kuharakisha haraka iwezekanavyo hizi pesa zitoke ili wafanyikazi wa posta na wao wapate afueni.
So, ladies and gentlemen of the Fourth Estate, today I've led a team of officers from the ministry and its various sagas for deliberations with the ICT Committee of the Senate to deliberate on pertinent issues in the interest of the Kenyan public. Among the issues we have discussed the whole of this morning include, but not limited to, the challenges faced by the Postal Corporation of Kenya with regard to its financial status, liquidity issues, and most importantly, salary arrears for staff. We have informed the esteemed committee that Postal Corporation of Kenya has been facing liquidity challenges arising from historical issues. But moving forward, we have explained that salaries of staff will be settled in the not too distant future, incumbent upon receipt of certain finances from the National Treasury disbursed to IEBC but channeled to Postal Corporation of Kenya. We have got a contractual arrangement between Postal Corporation of Kenya and IEBC arising from services offered by Postal Corporation to IEBC during the last elections, and IEBC currently owes Postal Corporation of Kenya in excess of 1 billion shillings. We are requesting the National Treasury that those monies which are being released to IEBC be based on a conditional arrangement that at a minimum 550 million shillings from that outstanding financial outlay be channeled towards offsetting the debt that is owed to Postal Corporation of Kenya and to settle staff salaries. And we have given instructions to the management and governance of Postal Corporation of Kenya that upon receipt of that money, the entire amount should go towards settling the 5-month salary arrears of staff. In the same vein, we have given espoused our revitalization strategy for the Postal Corporation of Kenya to the committee. This includes pursuit of e-commerce, leveraging on technology to re-engineer the operations of the Postal Corporation of Kenya, and of course, as an enabler and critical success factor, working on deliberate and conscious measures of enhancing staff motivational levels. We have also discussed issues to do with finding an amicable solution in the dispute between Telecom Kenya and American Towers Company. The three parties were here, the ministry was here, Telecom Kenya was here, American Towers Company was here. We have given our submissions and we have now left it to the committee to retreat, scrutinize the submissions that we have presented today and come up with an amicable solution towards settling this dispute. The other issue we have discussed with the committee today is an update status on the state of digitalization in the country through our ICTA, ICT Authority, and we have clearly articulated to the committee that digital skilling is an integral component of our digital superhighway, and we have come up with the deliberate interventions through the Ajira program, through the Jitume program, and a massive public sector digital skilling program to ensure that we will have a critical mass of Kenyans having access to digital skills. We are starting with the youth for two purposes. One, we want our youth to be empowered by way of digital skilling, but ultimately, because of the unemployment situation in the country, we want to pursue digital jobs for the youth. When we embarked on this program, when we came into government, we have so far managed to train about 500,000 youth on digital skills and at the same time create A total of 119,000 digital jobs for the youths. And it is our estimation or proposition for that matter, that based on the partnership that we are soon embarking on with the Parliament through members of the National Assembly on establishment and operationalization of village digital laboratories in each and every ward in this country, we are going to be able to create a minimum of 2 million jobs in this country for our youth within the next 2 years. That is my submission.
Maybe on behalf of the committee and on behalf of the Senate, we want to thank the CS and his able team. Mine is our concern. We have discussed various issues, but as a committee, we were really concerned on the delay on payment of salaries to postal workers. We want to confirm to postal workers wherever they are. We have sat with the CS and the Postal Corporation, Postmaster General and the team, and they have assured us that they are waiting for payment of more than 500 million that will be channeled. And I'm happy the CS has confirmed and assured us that he has given a caveat to ensure money that is paid to Posta will be paid to salaries that has been owed to workers or close to 6 months. And I'm happy that postal workers might be smiling during Christmas season. And we have directed as a committee in the next 30 days, the CS and the Postal Corporation will report back to committee to give us on the status update in terms of payment. Finally, is I'm happy the CS has assured us, even as they work for efficiency and effectiveness of Postal Corporation, they are looking to lean staff, but they have assured us that more than 500 staff that shall be maybe relieved of, that they have a proper arrangement in terms of send-off package so that they are not just sent off. But an upshot is that as a committee tunahakikisha kuwa sisi kama kamati na yale mambo ambayo waziri amesema ni muhimu katika mambo ya teknolojia, na sisi tumefurahi kama kamiti, tulikuwa tunaona suluhu ile inaitwa amicable kuhakikisha wale wafanyikazi wa posta wamelipwa mishahara yao, na tumekubaliana na waziri kuwa siku zijazo waweke mipango kabambe kuhakikisha wanalipa mshahara kwa wakati unaofaa, ndio zile Posta Corporation. Na I'm happy waziri amesema they are trying to modernize and make sure that the Postal Corporation becomes effective. Najua teknolojia ya kisasa imekuja na nimefurahi amesema wanajaribu kufanya e-commerce, wanajaribu kudigitize and use technology to ensure that Postal Corporation inaenda mbele. So nafikiri mtaturuhusu tuachie hapo kwa siku ya leo. Tutakutana siku nyingine. It was just an update. Thank you and God bless you. Yes, wacha aweke Kiswahili ya Mombasa.
Haya, kama naibu wa mwenyekiti, leo tumeweza kuweka kikomo katika ule mviringo wa Kirba Kirbagoji, ni kwamba makosa ni ya nani katika taasisi ya Posta hapa nchini kwetu. Na nashukuru sana uhusiano mzuri ambao waziri wetu ameuonesha leo na kujumuika na sisi hapa tangu asubuhi saa 2 tumekuwa katika hiki kikao, na twafurahi kwamba wafanyikazi wa Posta leo watalala wakiwa na furaha ya kwamba wataenda kusherekea sikukuu ya Krismasi wakiwa na kile kiwango cha pesa ambacho wamekuwa wakidai kwa muda mrefu. Na katika mazungumzo yetu kumeibuka masuala tofauti tofauti, miongoni mwao ni kuwa vile vitu ambavyo zile taasisi, zile vifaa ambavyo wako navyo ambavyo wanavimiliki kama Posta vimekuwa vikipeanwa nje ama kutumika kwa bei duni ambayo si bei ambayo inalingana na soko la hisa hivi sasa. So tumekubaliana na waziri ya kwamba watakwenda kusimamisha hayo maelewano na maagano ili waweze kuangalia watazikodisha kwa kima gani cha pesa ili iweze kustawisha na kuboresha taasisi ya Posta ili tunaposonga mbele. Mimi sikubaliani na swala la kwamba watu 500 waende wakafutwe kazi. Mimi nina imani kama kiongozi, waziri akienda akikaa na hii taasisi yake ambayo iko chini ya wizara yake, hawa watu 500 watabaki kwa sababu Posta iko na uwezo wa kubadilika na kuleta suluhu mpya na kuleta mtizamo mpya na fikra mpya katika kupeana huduma zake, hivyo kwamba wale watu 500 watabaki katika ajira zao na hii mishahara watakayopata, tunamuomba tu waziri wa fedha aweze kuharakisha haraka iwezekanavyo hizi pesa zitoke, ili wafanyikazi wa Posta na wao wapate afueni, kwa sababu sisi tulitafuta kura tukisema tutasaidia mahasla, na hakuna mahasla wengine zaidi ya wale ambao wanarauka kufanyia kazi serikali ili waweze kupata kipato na kulisha jamii zao. Asante.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.